Atakuja leo.
Sasa hii anchelewa tena mwenyewe sasa hii.
Ni kweli? Ah, mzee. Atakuja kweli mheshimiwa.
Ah, lakini atukalisha sana kweli. Mimi ninakaa toka asubuhi mpaka sasa.
Wasema asubuhi mimi nikesha.
Wewe umekesha? Tungoja nini basi? Tungoja pesa.
Eh.
Lakini zitaja.
Hawa watu wako hawa ni wamenishinda. Nimejaribu lakini yani hawaeleweki.
Mheshimiwa yuaje, utakunywa maziwa leo kubwa kabisa.
Ati
Ndugu zangu ni mwasubiri nini?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa. Haya, tuendelee na kazi. Kuna pesa?
Maziwa kubwa ya mtoto.
Mheshimiwa leo yuaje.
Ni mbea watukaribia mkutano wetu wewe.
Mama.
Ndio yule pale, ndio yule pale.
Ndio yule.
Ndio yule, ndio huyo. Hata amefika.
Mama,
Mama, mama. Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu.
Habari zenyu? Habari zenyu kwa mara ya pili.
Nzuri sana.
BBI.
Tumo ndani.
BBI.
Tumo ndani.
Asanteni sana.
Karibu mheshimiwa.
Habari zenu watu wangu wa Likoni wa Timbwani.
Mbaya, mbaya tena sana.
Msijali, mvumilivu kula bifu.
Ndiyo mama, watakula bifu sana hao.
Leo nimekuja na mgeni, wengine wengi mnamfahamu, si mara yake ya kwanza kufika huku. Nataka tumkaribishe tukaweze kusikiza nini ametuletea siku ya leo.
Pole. Sio umbea bana.
Pole.
Ah, toa hii kamera.
Pole. Sawa.
Sasa karibu mheshimiwa, kutana na watu wangu leo.
Asante sana.
Samahani
Mama, pole pole pole. Itabidi uwe.
Pole pole.
Ndio wananchi walivyo. Wananchi hapa. Mama pole, itabidi uvumilie. Hao ndio wananchi. Walichonifanyia mwaka jana sitadhubutu hata kusahau na siku moja. Kwa hivyo itabidi uvumilie. Wananchi, tuko pamoja ama tuko pamoja?
Tuko pamoja.
BBI.
Tuko ndani.
BBI.
Tuko ndani.
Hii ni mara ya pili kukutana na nyinyi, kufunga kikao ili tuweze kusukuma gurudumu la BBI mbele. Jinsi mnavyotuona hapa leo, tumejipanga vilivyo na sera zetu ili tusukume gurudumu la BBI
mbele
kwa ajili ya maendeleo ya vijana, au namna gani?
Kabisa mheshimiwa.
Sasa nachukua muda huu niregeshe kwenyu. Aliye na maswali aulize, na ukiuliza swali ujue utajibiwa, jibu lipo.
Mheshimiwa, ni kweli wewe ni mtu mfupi around?
Shenzi. Shenzi sana. Mimi si mtu mfupi, mimi si mtu mfupi round. Shenzi sana.
Mheshimiwa, mbona matusi kama si kweli?
Kweli
Jamani, mkiniangalia mimi mtu mfupi round, hebu niangalie. Ha? Mimi ni mtu mfupi round? Kwanza aliyesema hivyo mwambieni Anikome, mimi ni rika la mama. Usicheze na mimi.
Hawa watu mbona wakali?
Nastahili tuwafukuze.
Angalia huku.
Wamezidi.
Aha.
Bwana mkubwa, Bwana Ruto anasema unamtia Uhuru vitini.
Ruto mshenzi sana. Tena ujumbe huu mfikie, mwambie ni mtoto mdogo sana. Mimi ni kama baba yake, aniheshimu. Mwaka wa 51 nilicheza twist na mama yake, alikuwa wapi? Mwambie ni mshenzi sana, anikome mimi.
Mkubwa. Na ni kweli wewe mwanzo wewe ulioa katoto kadogo.
Mwanzo sipendi vitina. Kwani paka mzaa hanywi maziwa? Kwa hivyo kumuoa mtoto mdogo kwangu mimi ni faida kwangu.
Lakini wafaa ende shule.
Wafaa ende shule kabisa. Mambo gani? Tabia mbaya. Sisi ndio tunafuatwa na watoto wadogo.
Sasa bana. Mheshimiwa, mimi sikuungi mkono kwa hilo.
Mbaya hiyo.
Kabisa.
Baba mzee ina gani?
Watu mapande unaoa mtoto mtu mzima. Mtoto anafaa ende shule kabisa huko.
Yake kabisa.
Unaoa low gender.
Viatu.
Samahani, samahani.
Wewe hakuna samani nini? Unaoa mtoto mdogo, mtoto anafaa ende shule.
Wewe mbea wewe.
Low gender.
Mheshimiwa, hivi pesa ya CDF kazi yake ni nini? Na inaenda wapi?
Jambo la kwanza ningependa kuwaeleza ya kwamba pesa ya CDF ni ile pesa ya kununulia watoto unga shuleni na kupikiwa uji.
Uji? Uji wenyewe.
Jambo la pili, pesa ya CDF ni ya kujenga vijumba vidogo vidogo hapa na kule na kupaka rangi na kuandika maneno na kupaka rangi na kuandika maneno, kuweka majina ya wakubwa kama sisi, kuweka majina ya wakubwa kama sisi.
Hata pale mlima
Hii ni mchezo.
Mheshimiwa, expenses yake, hebu tunaomba tuelewane. Yake hebu iligharimu milioni 7.2.
Nini mheshimiwa hiyo bwana?
Pesa za Kenya hizo. Wapi? Pesa za Kenya si ile ofisi ile.
Sisi tunalala nje.
One bedroom
Bwana mchezo sana.
Must go.
Ajaribu uone ole wako. Ajaribu rushe kiatu chengine uone. Mazoea tabia mbaya sio. Sema nini? DJ.
Wao hao watu utapigwa.
Wewe mwili wote ogopa. Mimi mwenyewe nakutegemea wewe ndio boti.
Wananchi, huo ndio ukweli uliopo. Wacha nichukue fursa hii kumkaribisha MCA wenyu kwa sababu mimi nimechoka na maswali za kikumbavu. Kwa hivyo asanteni.